Waathirika wa maafa ya mvua katika kata ya Mwakata wilayani Kahama mkoani Shinyanga wanaohifadhiwa katika shule ya msingi Mwakata baada ya nyumba zao kubomolewa na mvua usiku wa kuamkia Jumanne wapo hatarini kukumbwa na magonjwa ya mlipuko kufuatia upungufu wa vyoo sanjari na matumizi ya maji machafu. Tupate taarifa zaidi kutoka kwa Innocent Alois.
Waathirika hao wanaofikia 300 katika vyumba vinne vya madarasa ya shule hiyo wanalazimika kutumia mashimo 6 ya vyoo kati ya mashimo 8 yanayotumiwa na wanafunzi shuleni hapo, hali inayolazimu wengine hususan watoto kuchafua mazingira kwa kujisaidia vichakani.
Tumejaribu kuangalia kwamba tuongeze vyoo, lakini bado kulingana na tatizo lililotukumba hata namna ya kwamba tuchimbeje vyoo limekuwa ni gumu. Ila mpaka sasa kuna vyoo vinavyotumika, kuna matundu kama 8 ambayo angalau yanajaribu kuwasaidia, lakini kulingana na msongamano uliopo yanaonekana hayatoshi. Lakini kadiri tunavyoendelea kupata labda wasaidizi, kama kuna uwezekano wa kusaidiwa kuchimba vyoo vya muda, inakuwa angalau afadhali.
Aidha, baadhi ya waathirika shuleni hapo licha kushukuru wasamaria wema kwa misaada yao na kuomba kujengewa vyoo vya muda, wanasema tangu wapatwe na janga hilo usiku wa kuamkia Jumanne hawakuwahi kupata chakula cha kukidhi njaa zao.
Kwa hiyo toka juzi sasa hivi ndo tunapata uji. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba watu wengine wajitokeze kwa kutusaidia msaada.
Mtoto wangu anateseka ovyo ovyo, nyumba imeanguka, yaani tunateseka kweli, choo hamna, yaani watoto wanalia ovyo ovyo.
Tunaomba tena serikali ijaribu kutuongezea tena msaada mwingine, kuanzia chakula, nini, malazi, mpaka sehemu za vyoo hatuna, watu tunajisaidia tu ovyo ovyo.
Waziri Mkuu Mizengo Pinda katika ziara yake kuangalia hali ya maafa na kutoa pole kwa waathirika, anaenda mbali zaidi na kuona hatari za kiafya zinazonyemelea kutokana na maafa hayo, ambapo katika mkutano wake na waathirika anatoa neno la matumaini katika kuboresha afya.
Tumezungumza na watu wa Wizara ya Afya vile vile, na wenyewe watafute timu yao waje wafanye tathmini yao ya haraka haraka kuona maeneo yale tunaweza kuongeza nguvu kwenye hospitali ya wilaya, hospitali ya mkoa, kama tuna kituo cha afya cha kata na kituo cha afya cha kata, ili hawa wananchi katika mazingira ninayoyaona ni wazi wako watakaoathiriwa kiafya. Sasa wasio wakienda pale kwenye hospitali wakute tatizo la upatikanaji mara hiki. Katika mnapokuwa na maafa ni lazima kujinyima na kuweka nguvu kubwa katika eneo ambalo lina maafa.
Aidha, wakati wasamaria wema wakiendelea kujitokeza kutoa misaada mbalimbali ya kijamii kwa waathirika hao, idadi ya vifo imeendelea kuongezeka, ambapo Azam TV imeshuhudia miili ya watoto wa kike wawili na mtu mzima mmoja mwanamke ikiandaliwa kwa mazishi baada ya kufariki dunia wakiwa katika hospitali ya wilaya ya Kahama na kufanya idadi ya vifo kufikia 45. Innocent Alois, Azam TV. Kama waathirika hao.